Amen. Naomba nikukaribishe katika neno la Bwana wakati huu tunapoendelea na ibada yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku njema ambayo Mungu amefanya na sisi tunafurahi na kushangilia katika siku ya leo. Nina ujumbe ambao una kichwa kinachosema nguvu ya kumwamini Bwana, nguvu ya kumtumaini Bwana. Isaya sura ya 40 mstari ule wa 27 hadi 31. Isaya 40 27 hadi 31. Neno la Bwana linasema, mbona unasema, e Yakobo? Mbona unanena, e Israeli? Njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamgojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tuombe. E Bwana, neno lako hili limekuja kwetu siku ya leo kwa ajili ya kutuimarisha tena katika kukuamini wewe. Nyakati zote tunazopita kwenye maisha haya, kuna wakati wa kukatishwa tamaa na mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo kama wanadamu, na kama hawa ambao walikuwa na mazungumzo binafsi, kila mmoja akijisemea kulingana na vile alivyodhani wewe umemwacha au huoni hali yake, lakini ukatuma ujumbe kwa neno lako kupitia mtumishi wako Isaya miaka mingi sana iliyopita, na uliona hali yao na ukatuma neno lako na ukawakumbusha vile ambavyo wewe ulivyo na nguvu iliyopo katika kukungoja wewe, Mungu muumba miisho ya dunia, Bwana usiyezimia, usiyechoka, ambaye hauchoki wala akili zako hazichunguziki. Ninakushukuru Bwana. Wakati huu ni wakati wa kusikiliza hili neno kwa mafafanuzi. Naomba Roho Mtakatifu nisaidie niweze kusema vile unavyopenda na watu wako wapokee kwa ajili ya utukufu wako. Nimeomba kwa imani na ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana ameuweka moyoni mwangu kukuletea. Ninajua na kusudi sana na maisha yako. Ujumbe huu ni ujumbe ambao unazungumza na watu katika nyakati na majira waliokuwa wanapitia kwenye maisha yao. Isaya nabii, Mungu amemtumia sana huyu mtu. Kuna wakati aliwaletea ujumbe kwa habari ya kuhamishwa kutoka Yerusalemu kwenda Babeli, na wakaanza kuhisi kwamba kuna kukatishwa tamaa kuko mbele, kuna mambo mazito yanakuja, alafu umeshaambiwa huwezi kuyaepuka. Wakaanza kuzungumza kama wanadamu, wakaanza kuongea. Na wasomi wa Biblia wanasema ujumbe huu ulikuja kwa ajili ya kukabiliana na hali itakayokuja miaka 150 baadaye kwa wana wa Israeli. Na sisi ni mashahidi. Ujumbe huu pia uliandaliwa kwa ajili ya kukutana na hali zitakazokuja miaka zaidi ya 2000 na ushee tangu unabii umetolewa. Na ujumbe huu umetolewa kwa ajili ya miaka hata 3000 na zaidi ijayo, hali inayoweza kuwatokea wanadamu mahali popote walipo. Sisi ni wanadamu, zipo nyakati ambazo tunapitia kwenye maisha, nyakati za kukatisha tamaa. Na kama wanadamu wa asili kabisa, kuna nyakati maswali kama haya Yanapita akilini mwetu. Mtu anakutana na jambo ambalo anahisi jambo hili ni jipya sana kiasi kwamba hata Mungu mwenyewe hahusiki nalo kabisa. Wana wa Israeli walifika mahali hapo. Na mimi nachojifunza ni kwamba kwa kila hali tunayoweza kupitia kwenye maisha yetu, Mungu alishatangulia mbele yetu kabla sisi hatujakutana na hiyo hali. Ana tayari ameshatoa njia ya kutuwezesha tuvuke salama. Huyu Mungu tunayemwamini. Wana wa Israeli hapa wanatambulishwa kama Yakobo na Israeli. Yakobo ndio yule yule baba yao, baba wa kabila 12 za Israeli, kabla hajabadilishwa jina lake, baadaye kaitwa Israeli. Kwa hiyo neno linaposema mbona unasema e Yakobo, anasema e mtu wa agano, e mtu uliyetokana na imani ya Ibrahimu katika Mungu, e mtu ambaye mapito yako yote yanaamriwa na Mungu na njia zako zinaongozwa na Bwana, e mtu uliyezaliwa na baba ambaye Mungu alimpa jina jipya akamwita Israeli, e taifa, mlikuwa 12, sasa mmekuwa maelfu, bado mnaitwa kwa utambulisho ule ule, e Yakobo. Kwa hiyo hapo kuna uzao wa Ruben, kuna Dani, kuna Yuda, kuna Simeoni, kuna Naftali, wote wale unaowajua, kuna Yusufu, kuna na watoto wake Manase, Efraimu, wote wako pale. Wamezaa watoto vitukuu na vijukuu vyote, lakini wote wanapata utambulisho mmoja, e Yakobo, e Israeli. Ni utambulisho wa watu wa Mungu hawa. Na sisi tunajiweka kwenye nafasi yao kwa sababu na sisi ni watu wa Mungu. E kanisa, jina la Bwana libarikiwe. Mbona unasema, mbona unanena? Kuna nyakati zile huwa watu wanakuwaga na mazungumzo binafsi. Zipo nyakati huwa tunakuwaga na mijadala vichwani, unaweza ukawa na mazungumzo, mambo unayawazua, unawaza. Kuna saa unaamka usiku wa manane, unakaa, unaanza kujiuliza maswali. Mimi sijui itakuwaje. Watu wakikuuliza unashangaa, unashtuka. Na siku hizi kwa sababu kuna simu, ukijisikia kuongea peke yako, unajua ukiweka simu yako namna hii hakuna mtu anakuuliza. Unajua jamani, lakini jamani haya mambo yangu nini lakini. Yaani mtu akiona mdomo unacheza cheza, kuna mtu atakushangaa kwani? Si ndio simu zipo? Hizi simu si zimetufanya tunaongea peke yetu siku hizi. Unaongea na mtu yuko Mwanza huku unapiga stori zako mpaka unaonyesha, unajua hapa kwenye mguu hapa mtu yuko da anaonaje? Sasa nakwambia hivi, kuna nyakati watu wanapokumbwa na mambo huwa wanaongea peke yao. Kuna saa wanaongea kwa sauti, mimi niliwahi kumwona akiongea kwa sauti. Lakini mara nyingi zaidi tunaongeaga bila sauti. Unaamka asubuhi, vitu vinavyokuja kichwani vinakusemesha, vinakuongelesha, vinakuambia wewe sijui itakuwaje, na ndio vyanzo vya matatizo mengi. Unakuta kuna mtu anakusemesha, labda mume au mke, mwenzi wako anakusemesha kwa amani zote, lakini wewe ulishapata stress zimefika mpaka huko. Unamjibu maneno mawili tu, hebu niache kwanza. Kuna shida gani? Kumbe mwenzako ana kikao. Mwenzako yuko kikaoni, anataka atulie, amalizane kwanza vikao hivi aelewe. Akiinuka pale mwambie, ulikuwa unasemaje? Hujawahi kuona mtu anatafuta kitu ameshika mkononi, anatembea anasema simu yangu iko wapi? Simu yangu iko wapi? Mke wangu hebu nipigie. Ghafla unapiga inaita, basi ilikuwa hapa kumbe. Watu wana mambo duniani. Kuna nini? Kuna mambo. Lakini habari njema ni kwamba yuko Mungu mbinguni na duniani, mahali pote, katika jina la Yesu. Sasa ujumbe huu nimekuletea uondokane na hizo stress za kuongea ongea peke yako. Kuanzia leo ukijisikia kuongea, kuna mahali pa kuendea. Wewe waambie tu ninaingia kwenye chumba cha maombi. Ukipiga magoti huko hamnaga mtu anamuuliza mwenzake, unasema tu niko maombini. Hapo jieleze, jimimine. Ukisikia kulia utalia, ukisikia huzuni utafanya, ukisikia kugaragara utafanya, ukisikia kupiga ngumi, hapo ndo mahali pake, katika jina la Yesu. Mambo yanatokea kwa jina la Yesu. Weka stress zote pembeni. Hizi Kuongea ongea kuna, na mara nyingi maneno yanayokuja kama haya ya kukatisha tamaa yanatoka kwa yule mwovu. Wanasema hivi, angalia wanachoongea sasa. Anasema njia yangu imefichwa, Bwana asiione. Maana yake hivi, huyu mtu ana hofu nyingi kwenye maisha. Mambo ninayopitia, maana yake hiyo njia yangu ndio hivyo, mapito yangu haya yanayonisibu, haya ninayokabiliana nayo yamefichwa, Bwana asiyaone. Ni ujumbe ambao unakuja kutufikisha mahali pale tunapokuaga wenyewe huwa tunaongea mambo gani. Kuna nyakati zile ukiwa peke yako unapochunguza mambo, vile unavyozungumza, mazingira yanakatisha tamaa, hujui itakuwaje. Anasema njia yangu imefichwa, Bwana asiione. Nabii anauliza hivi, mbona unasema? Mbona unasema mambo haya ninayopitia ni mimi tu ndo nayajua, hakuna mwingine anayejua ila Bwana, hata Bwana kwake yamefichwa. Mbona unasema hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie? Tafsiri nyingine za maandiko zinasema haki yangu imefichwa, Bwana asihusike nayo. Kwa lugha nyingine, mambo ninayotarajia ningeyapata yanaendelea kwenye maisha yangu, Bwana hahusiki nayo, ameniachia, ameniambia pambana na hali yako. Bwana mwenyewe hahusiki na haya ya kwangu. Huyu ndio mtu anachoongea hapa. Sasa nabii anauliza swali, mbona unasema hayo? Mbona unanena hivyo? Kwa lugha rahisi angemwambia tatizo ni nini? Nani amekuambia kwamba eti Mungu haoni mambo unayopitia kweli? Je, wewe unajua kabisa huyu Mungu tena umemwita, ameita Bwana, njia yangu imefichwa kwa Bwana asiione. Mbona unaongea hivyo? Sasa angalia kwenye ujumbe huu, naomba ukumbuke usije ukasahau. Nitazungumza makundi mawili ya watu. Inawezekana ni watu wawili, lakini aina mbili tofauti. Lakini pia tutazungumza mambo yanayowapata wanadamu wasipomtumaini Mungu na nini kinatokea tunapomtumaini Mungu. Ujumbe wote uko hapo. Huyu anayezungumza haya maneno, namshukuru Mungu kwamba bado anakumbuka kwamba Mungu ni Mungu wake. Nashukuru sana kwa hilo, maana anasema hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Maana yake bado anamjua Mungu wake ni yupi. Hilo ni jambo la msingi sana. Mjue Mungu unayemwamini. Sasa anasema Mungu wangu, lakini pamoja na kwamba ni wangu, Mungu wangu, ila mambo yangu Mungu hajahusika nayo. Mungu wangu ameniachia mambo yangu nipambane nayo peke yangu. Mungu wangu haoni mapito nayopitia, haoni, haingilii kati wakati nahitaji utetezi wake mara moja. Mungu huyu wangu, lakini mambo yangu ameniachia napita mwenyewe. Huyu ndio maneno anayozungumza. Na ni kundi la watu tofauti tofauti, kila mtu ana jambo lake. Huyu amekamatwa na lingine na lingine. Mungu wangu, Bwana Mungu wangu. Ni mazingira ya mtu anayekata tamaa. Lakini swali linakuja, nabii anakuja na utambulisho. Haleluya! Utambulisho unaanza, anaanza kutaja, je, wewe hukujua? Yaani maana yake ni kwamba kama ungejua aina ya Mungu wako huyu unayemwamini, usingeongea hivyo. Je, wewe hukujua? Yaani kama hukujua, ulijua, basi usingekuwa na mazingira hayo. Je, wewe hukusikia? Kama hukujua, basi hata kusikia kwa shuhuda za wengine hukusikia. Ni lugha ya kumwambia sasa jipange na kujulisha na kukumbusha Mungu huyu ambaye wewe unasema njia yangu imefichwa asiione, Hukumu yangu imempita asiangalie, hajali, hahusiki, kwamba mambo yangu yamemshinda na Mungu. Umewahi kukutana na watu anatoka kwenye, mara nyingi hasa nimesikia mtu akitoka hospitali akienda kwa daktari anamwambia hapa ni Mungu tu. Yaani huwa wakikosaga madawa, yani madawa yakishaisha wanasemaga hapa sasa ni nani? Ni Mungu tu. Ila mara nyingi wanaoambiwa hapa sasa ni Mungu tu, sio wote sasa wanafurahi kusema kumbe kesi imerudi kwa mwenye mamlaka yote. Kumbe ndo sasa muda wa mwenye enzi yote kuonyesha nguvu zake, wakati wengine wote wamenyosha mikono. Mara nyingi ni kama tunaungana na hizo taarifa kwamba sawa, basi sasa Mungu anajua. Hata maombi yanakuwa sio yenye nguvu sana, yanakuwa maombi yamekosa sasa ujasiri wa kukazia kwamba Mungu afanye kwa ajili ya utukufu wake. Je, wewe hukujua? Wewe hukusikia? Yeye Mungu wa milele. Naomba nianze kumtambulisha huyu Mungu sasa. Naungana na Nabii Isaya. Anaitwa Mungu wa milele. Andika hii. Unajua maana ya Mungu wa milele? Mungu wa milele ni Mungu ambaye yuko nje ya kibano cha muda. Hafungwi na muda. Hakamatwi na muda akisema, muda umeisha, pole, umechelewa, umechelewa kuja ofisini kwangu. Basi bwana, jambo lako lishachukuliwa. Kuna mtu alipita hapa kachukua majibu, nimeishiwa. Oh, ungekuja jana, we jana ungefunga, wewe ndio ungepata. Leo it's too late. Mungu wa milele yuko nje ya muda. Ungana nami kusema yuko nje ya kibano cha muda. Hafungwi na nyakati. Jina la Bwana libarikiwe. Lile apendalo kulitenda, haijalishi ni wakati gani atalitenda kwa jina la Yesu. Wakati wa giza hawezi kusema basi ungewahi asubuhi. Mungu ni Mungu wa nyakati zote, yeye yupo milele yote na milele na milele na milele. Amina. Mungu wa milele. Amina. Maana yake ni kwamba kama ambavyo alikwepo, yupo na atakwepo. Hakuna kinachoshangaza mbele zake. Yeye ni wa milele. Hiyo ni sifa ya pekee. Vingine vyote viliumbwa, hata shetani aliumbwa, ila Mungu hajaumbwa. Milele na milele. Yeye amesababisha vilivyopo viwepo, lakini yeye hana mwanzo wala hana mwisho. Huyo ni Mungu wa ajabu. Shangilie kwa makofi na vigelegele vingi kabisa. Haleluya. Mungu wa milele, sio sanamu ambayo ina historia, ilianzia wapi ikaishia wapi. Huyu Mungu sio Dagoni ambaye unajua Wafilisti walimtengeneza, lakini wakajua ya kwamba mbele za uwepo wa huyu Mungu hata Dagoni hawezi kustahimili kukaa na yeye. Huyu sio Mungu, sio sanamu. Huyu ni Mungu wa milele. Wapendwa, wakati ambapo sisi duniani hapa kuna mambo yanatufunga funga, Mungu hafungwi. Na wakati unamtumaini Bwana, usiende mbele za Mungu ukisema Mungu angalia, yani usiponisaidia leo ndio basi baba, ndio basi, yani usiponitoa leo ndio basi. Nani amekudanganya? Kuna wakati Mungu anasikilizaga maombi yetu, anatulia tu, anatuangalia. Nashukuru kwamba yeye ana moyo wa ubaba, kwa hiyo anaelewa hawa watoto wangu basi ni kwa sababu ya utoto, ni kwa sababu ya utoto. Lakini kama tungejua aina ya Mungu huyu wa pekee wa kweli, Mungu wa milele, alafu anasema ni Bwana, herufi kubwa zote, Bwana mtoshelezi, anayejitosheleza. Mungu hahemei chochote, hakuna mahali anaazima chochote, haazimi furaha yake mahali popote. Kuna watu wote saa ingine tunakosea kwa kudhania kwamba hata Mungu jamani amejisikia vizuri leo. Mungu hajisikii vizuri kwa sababu kuna kitu umekifanya. Mungu hana mahali pa kuhemea kingine anacho, ndani yake kuna vyote, self-sufficient God, anajitosheleza. Jina la Bwana libarikiwe. Ana mamlaka yote, ana kila sijui hata namuelezaje. Unajua ni ngumu sana kuhubiri kwa habari ya Mungu huyu.
Tunajaribu jaribuki tu, lakini kwa kweli to describe God, hakuna mwanadamu anaweza kumdescribe Mungu hata siku moja. Hakuna mtu anaweza kafika akasema jamani, nimewaelezeni hiyo ndio A ya Mungu na Z ya Mungu, nukta, pokea handout umjue Mungu. Hamna mtu kama huyo. Saa unadhani umemwelewa, anakuja na sura ambayo hujawahi kujua na kushangaza tena. Ndio maana ndani ya wokovu huwa hatuchoki. Amina. Ndio maana neno la Mungu tunaposoma unashangaa, kuna siku andiko lile lile Yohana 3:16 ukitulia inakuja kwa sura ya kukujenga kwa namna ambayo hujawahi kufikiri. Bwana muumba misho ya dunia. Sasa ile sifa ya umilele ni ya kwake peke yake. Ashukuriwe Mungu, ametupa urithi, urithi wa uzima wa milele kupitia Yesu Kristo. Katumegea na sehemu yake. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Tutaishi pamoja na Bwana milele na milele. Amina. Huyu Mungu ni muumba miisho ya dunia. Ukishasikia muumbaji, naye ni mmoja. Wengine wote ni wavumbuzi, wagunduzi, waundaji, sijui wa nini, lakini muumbaji ni mmoja tu. Sasa kuumba maana yake ni kutokeza kisichokuwapo kutoka kwenye kisichokuwapo. Yaani anatamka alafu kitu anachokitamka kinatokea, si kwa sababu kuna rasilimali imetumika. Mungu hajatuumba kwa kutumia rasilimali. Vyote vilivyomo alitamka. Tena maandiko yanasema muumba miisho ya dunia. Maana yake ni hivi, pia ndani ya hili neno miisho ya dunia kuna lile neno omnipresent, yuko mahali pote kwa wakati mmoja. Wengi wanadhani wakati anaumba kule, utasema pembeni, pengine pembeni ya bustani ya Edeni. Lakini Mungu aliposema nchi na ijawe, kila mahali sauti yake ilisikika. Kila mahali sauti yake ilisikika, na mimea ikajitambua kwamba hapa Iringa iote miti gani, hapa Sumbawanga itokee miti gani, kule kwenye jangwa la Sahara miti gani. Yani vyote vikasikia kusema wewe ni wa hapa, kwa sababu ameongea mwenye nguvu na mamlaka ya kuumba. Akasema vitokee kwa jinsi zao. Bahari yote kule kote kwenye bahari kulisikika sauti hiyo na vyote vikatokea. Kwa hiyo unakuta kila kitu kikakaa mahali pake. Huyu ndio Mungu wa ajabu. Akaumba vikatokea vila majani viko vingi sana. Unakuta majani yale yale anayokula ng'ombe, tembo akila, nguvu inayozalishwa kwa tembo ni nguvu ya ajabu, ya ng'ombe ni kidogo. Majani ni hayo hayo. Wewe hujajiuliza kitu gani kinatokea pale? Kuna mifumo ndani ya tembo inayozalisha nguvu kubwa kwa majani yale yale, kwa sababu nguvu hiyo haitoki kwenye majani, imewekwa na Muumba. Aya. Ndio maana nilisomaga biology. Nikaishia form 6. No, nilifika chuo, mahali chuo fulani nilipita. Moja ya kitu kimenifurahisha, huwa nikisoma na naabudu sasa. Muda wa classification ndio ibada yangu. Aya, Bwana umefanya, umefanya. Ya, akili zetu zina, kuna saa unachora jicho unasema aya, jicho la mwanadamu ndio iko hivi. Wapendwa, kuna vitu vya ajabu Mungu ameviweka kwenye maisha. Wewe hivyo ulivyo umebeba maajabu ya Mungu. Usitishwe na jambo lolote kwenye maisha haya. Wewe hivi unajuaga kwamba jicho lako lina uwezo wa kuregulate hapa. Usiku kuna namna inafanya kazi, mchana kuna namna inafanya kazi. Hilo moja tu liko hapo. Kaweka Muumba. Alafu unafanya mchezo. Ukiamka asubuhi umekodoa macho, unakodolea vitu vingine. Usikodolea vitu vingine, kodolea Biblia kwanza, maana kuna maajabu yako ndani ya jicho ambalo Mungu amekupa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Muumba miisho ya dunia. Kwa lugha rahisi anakuambia mambo unayoyapitia mwanangu ni madogo sana. Huyu muumba miisho ya dunia ndiye Mungu wako. Usiogope, tulizana, achana na vikao vikao vya kichwani, weka kando ajenda zote. Ajenda iwe moja sasa hivi, tunamtafuta Bwana ambaye ni msuluhishi wa matatizo yote ya wanadamu. Haleluya. Usiwe unaongea, mbona unanena, mbona unawaza, mbona unatafakari, mbona unaogopa, mbona unatishwa? Mungu uliyemwamini ni muumba miisho ya dunia.
Yeye ana sifa nyingi sana, chache amezitaja hapa. Hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Ndani ya akili zake hazichunguziki tunakutana na neno omniscient God, anajua yote. Akili za Mungu hazifanyiwagi utafiti. Ukafanya utafiti wasema tumeishia hapa. Maandiko yanasema akili zake ziko juu sana, mawazo yake yako juu sana, mipango yake ni ya juu sana. Haleluya! Haitoshi kujua alivyo, lakini pia atendavyo. Mtumishi wa Bwana akuishia hapo. Kumbuka tunakotoka. Amekutana na watu wanazungumza vikao kichwani. Mbona mambo yangu Mungu hahusiki nayo? Miaka mingapi Bwana nimeteseka hivi? Miaka mingapi nimeumia? Miaka mingapi nimeomba Bwana? Kuna watu wanakuambia nimeomba sana ndugu yangu. Nakwambia yani hata usiniambie mambo ya kuomba. Nimeomba sana ndugu yangu. Ngoja nikutajie watumishi ambao wameniombea. Wewe unamjua fulani? Ndio, anakutajia na CV zake. Mbea ndio namjua. Unamjua na yule fulani? Unamjua? Ndio namjua. Unajua yule ambaye anataja watu wote, alafu anakuambia utaniambia nini kama ni maombi nimeomba sana. Sasa anakuambia hivi, huyu Mungu yeye ni wa ajabu, unatakiwa umwamini. Akili zake hazichunguziki. Vile anavyokupangia leo hautajua, na halazimiki kukuambia kila kitu. Kwa taarifa yako, kuna saa unamwamini tu, unatembea na Mungu, unaendelea kukiri. Wewe usiruhusu kinywa chako kikanena mabaya juu yako mwenyewe. Huo ni usalama wako. Usiruhusu kamwe ukajiwazia vibaya, basi bwana mimi ndio basi bwana mimi ndio basi bwana, kwa sababu ya mapito mawili matatu. Huyu Mungu ana nguvu ya ajabu, huwapa nguvu wazimiao. Sasa si tu kwamba alivyo, lakini vile atendavyo ni ajabu. Nguvu wazimiao. Wengi watasema sasa mbona hapo ametoa kitu kimoja tu? Nguvu ambayo anatoa huwa haifanyi kitu kimoja kwenye maisha ya mwanadamu. Nguvu zake ni multi-purpose, zinafanya mambo mengi ya ajabu kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Anawapa watu nguvu, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wapendwa, sisi ni wataalamu sana siku hizi. Kati ya vitu ambavyo vinawapa shida watu ni pale ambapo unakuwa na simu imeisha chaji. Wangapi huwa inauma sana ukiishiwa chaji simu hata masaa mawili kustahimili tu. Mimi mwenyewe nimo jamani. Simu imeisha chaji, uko mbali na umeme, hujui kinachoendelea duniani. Mara nyingi faida ninayopata ni kwamba sijui kinachoendelea, ila concern inakuja hivi, what if kinachoendelea kinanihusu mimi? What if kinachoendelea kinamhusu mke wangu? Natakiwa nijue sasa hivi, nisikie kutoka kwake. Lakini kwa asili simu ikiwa haipo, imezima, unajiona kama dunia yote ni wewe na Mungu wako. Na huwa tunatafutaga sana. Kuna wengine mna power bank, sawa eh? Yaani unaamua kununua benki, umeme wa TANESCO hautoshi, maana unazima na kuwaka. Ila kabenki kako unakatunzia wapi? Ili ukishaishiwa umechomeka. Kwa sababu gani? Unaongezea nguvu simu yako iendelee kuwa na matumizi. Kuna siku nilifanya nikawa najitathmini tu, inaruhusiwa hivyo. Nikamwambia Mungu, hizi simu kila saa nachomeka. Nikichomeka kule mwanzoni nasoma 0, imeishiwa kabisa. Alafu baada ya muda iko na 10%, baadaye 20, 50, 70, 80, 90, 100. Hiyo siku nikamwambia leo naichomeka, sitaichukua mpaka imesoma 100. Na wakati yenyewe inapata nguvu mpya kutoka umeme, ngoja na mimi nikapate nguvu mpya kutoka kwa Mungu, nikae maombini. Ikifika 100 na mimi nitakuwa nimefika 100 ya kwangu, na mimi nitakuwa fully charged, ready for operation, na mimi nitakuwa nimepata nguvu mpya ya kusonga mbele, nikabiliane na majitu yaliyopo kwenye maisha yangu. Chomeka pale. Sasa omba uwe na fast charger. Kama ndo na ile ya polepole na maombi yenyewe hayo, ukipiga saa ya kwanza unaona muda hauendi. Ukichomeka fast charger, baada ya robo saa iko ngapi? 30 na 5, 20, 40, 50 kule mbele. Unachukulia usema yes, bado natakiwa nichochee maombi yangu. Kama maombi yako ndio robo saa na unajilinganisha na simu inavyojaa, huku utaona dunia ni chungu. Sema mchungaji, nipe kazi ya kulima kuliko ya kuomba. Nachokuambia ni kitu gani?
Tunajali mambo ambayo ni ya muda sana, lakini mambo ya milele tunatakiwa kuyajali zaidi. Tunajali vile ambavyo vinatupatia manufaa fulani ya maisha ya muda mfupi, lakini tunapaswa kujali zaidi yale yatupayo manufaa ya milele. Amina. Tunajali muda tunaospendi na marafiki, tunaongea mpaka unajisahau, unasema samahani, muda umeenda sana. Alafu mnamalizia mnasema kweli muda hautoshi. Yaani mimi na wewe tukikutanaga muda haufanyeji? Hautoshi. Ule muda ambao hautoshi inatakiwa uhamie pia kwa Mungu. Ufike, Baba, tangu saa 2 sasa hivi ni saa 8, muda hautoshi mimi na wewe. Muda unaotutosha mimi na wewe ni milele. Kwa hiyo naahirisha maombi sio kwa sababu nimeacha kuomba, ila ninatazamia kwamba hata nikisema amina uko pamoja na mimi. Kwa nini muda wa kukaa na Mungu unaonekana mrefu kuliko muda wa kukaa na marafiki? Anawapa watu nguvu. Hizo nguvu zinapatikana kwenye zile nyakati tumejiconnect. Ndio mambo ninayozungumza hapo. Kama hatuna muunganiko, hatuna nguvu. Tukikosa connection na Mungu, tumepoteza asili ya nguvu zetu. Tukikosa kutafakari mambo ya Mungu, tumepoteza nguvu yetu. Tunapotulia katika uwepo wa Bwana, kuna namna anasema huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kuna mambo unapitia kwenye maisha yako, hutajua chanzo cha shida zako ni nini mpaka siku umekaa na Mungu. Unashangaa na kuonyesha mahali ulikwama ni wapi, wapi shida zimetokea. Unakabiliana na hapo, basi suluhisho lako limepatikana. Hayo mambo yanapatikana katika uwepo wa Bwana. Anawapa nguvu wazimiao. Yeye hazimii, ila anatoa nguvu. Ni full supply. Anatoa nguvu na haishiwi nguvu. Anatoa nguvu na haishiwi nguvu. Yeye ndio chanzo endelevu cha nguvu. Kuna mtu atasema, mchungaji, kwani hizo nguvu za nini sasa? Mimi hata sio mhubiri wa Injili. Nataka nikwambie, nguvu ambazo Mungu anatoa ni mtaji kwenye kila eneo la maisha yako. Kuna mtu aliyesikia nilichosema? Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasemaje? Anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Noti hayo maneno, awezaye kufanya mambo. Mambo mangapi? Mambo ya ajabu mno. Mambo maana yake kuna wingi hapo. Mambo ya ajabu mno kuliko mambo yote tuyaombayo au tuyawazayo. We piga orodha ya maombi yako tangu umeokoka mpaka leo. Uwezo wa kuomba ni mdogo sana kuliko vile anavyotutendea. Kimsingi mambo Mungu anayotutendea ni ya ajabu kuliko vile tuwezavyo kuomba. Sasa angalia anasemaje? Ni kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake nini? Mungu anaangalia huku kwenye mtaji wako, nguvu iliyoko ndani ndiyo nguvu inayotumika kuzalisha mambo ambayo unamwomba Mungu au unayawaza. Yeye atafanya kwa kadri ya hizo nguvu. Atafanya kwa kadri ya hizo nguvu. Ndio maana anasema huwapa nguvu wazimiao. Akikupa nguvu kwenye eneo la uchumi ambako unahitaji msaada wa Mungu, mkono wa Bwana ukikunyookea hapo, uchumi wako unapona katika jina la Yesu. Hujasoma kwenye maandiko? Kumbukumbu la Torati 8:18 anasemaje? Anawapa nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo Mungu akikupa nguvu atakuwa amekupa kila unachokihitaji, kwa sababu nguvu zinazalisha mambo mengi kwenye maisha. Unahitaji amani, ile nguvu ikija inazalisha amani ndani yako. Unahitaji ujasiri, nguvu inakuja inakupa ujasiri ndani yako. Unahitaji akili, ile nguvu unasoma, nguvu inahitajika, ikija kwako akili inafunguka, unashangaa upeo wako umeongezeka, unashangaa unaanza kuzungumza maneno, nina uwezo kuliko hata wakufunzi wangu. Unaelezea pointi kwenye daftari lako, mwalimu akisaisha anasema, hebu njoo kijana, acha dharau. Yaani mimi ndo nimekufundisha alafu unaongea haya yote. Hapa amekupa 100, anatafuta kama kuna uwezekano wa kukupa 200.
Maana akili zimetengenezwa na Mungu. Nguvu iliyoko ndani yako imekupa upeo mpana wa kutenda mambo yanayozidi uwezo wa kibinadamu. Kuna mtu ananielewa? Akisema huwapa watu nguvu, ndani ya nguvu kuna mahitaji yetu. Ndio maana Yesu akasema wala msihangaike. Mnahangaika msema hivi, huu ndio wakati utafanya hivi na vile. Si kazi yenu kujua. Ninyi mtapokea nguvu. Mkipokea nguvu, kuna masuluhisho mengi yatatokea kwenye maisha yenu. Unahitaji afya njema, akiachilia nguvu zake zinagusa seli, zinaumbika upya pale ambapo zimeharibika. Kuna mtu anielewe ninachozungumza hapa. Unahitaji nguvu za Mungu ambazo zina uwezo wa kutenda kila kitu kwenye maisha yako. Huwapa watu nguvu na pia humwongezea nguvu. Unahitaji ushindi, unakutana na vita vya marafiki na watu unaokutana nao katika eneo la kazi, wapi. Akikupa nguvu unashangaa kibali cha kimungu kinakaa juu yako, mambo yanaanza kwenda tofauti na vile walivyotarajia. Nguvu ya ajabu. Nataka niongee sasa makundi yale mawili. Kundi la kwanza ambalo tayari mwanzoni tulilisikia ni watu wanaokata tamaa, wana mazungumzo, wanaongea, wanasema Mungu ameniacha, mambo yangu haoni, shida zangu zimezidi, nimeteseka sana, miaka imeenda, Bwana haangalii, haki zangu sipewi, nikitafuta mtetezi simuoni, sioni anayesimama upande wangu. Kundi lile. Huku chini anasema hata vijana watazimia. Haya makundi mawili, kundi la kwanza ni wale wamtumainio Bwana. Kundi la pili wasiomtumaini Bwana, watu ambao ni kwa asili watu wa kawaida wasio na Mungu kwenye maisha yao. Hao amechagua the best. The best of the group ni vijana. Katika eneo la nguvu, vijana ndio wako highest. Wewe usishindane na kijana. Wewe mama usishindane na kijana kubeba hii speaker. Utaumia mgongo bure. Yupo kijana hapa anaweza kapiga mkono mmoja akafanya hivi, 1 2 3 4 5 6, akaweka chini akatembea, yuko salama tu bado. Nguvu ipo kwa vijana, sawa eh? Mpaka Biblia ikasema nimewaandikia ninyi vijana. Vijana mpo? Sijui mnatumiaje hizo nguvu zenu. Na kushangaa kijana ambaye una nguvu alafu hutumii kwenye kazi ya Mungu. Hiyo imekuja tu kwa ajili ya kukusaidia. Ushauri wa bure wanaita. Nimewaandikia vijana, nimewaandikia kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu. Mtashangaa kijana umepigwa ngwara, unakuja hapa kanisani umeshapigwa ngwara saa nyingi, unatembea kama mzee wa miaka 92 na nusu. Likinibu hapa pepo likitokea sema kwa kesi hii hapa. Mna nguvu za kiroho, mna nguvu za kimwili, mna nguvu za kiakili, mna nguvu, mna uwezo wa kufanya kwa wepesi mambo mengi yakatokea. Akachagua kundi bora kuliko makundi yote. Watu wenye uwezo wa kukimbia mita 100, alafu ukifika mwisho wanataka kurudi tena. Lakini ukikimbia nao wewe katikati ya uwanja wanasema Baba nisaidie nimalize mwendo salama. Watu hao akawachagua. Anasema hata vijana wanaoaminiwa kwa nguvu kama hawana Mungu, sema kama hawana Mungu, watazimia na kuchoka. Lakini pia wanaume vijana, mtatusamee wanawake hamjatajwa kabisa hapa. Kwenye masuala ya kupambana wanaume wapo mstari wa mbele, sema amina. Haina maana kwamba tumewadharau, lakini ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kuna mambo yakitokea pale nyumbani unatarajia wa kuitwa ni nani? Muwaombee sana wa baba, muwaombee vijana wa kiume pia. Hapo najua siku hizi mambo ya 50-50 watu wameshakwazika hapo. Mambo gani tuko sawa? Hatuko sawa. Kuna vitu huwezi kufanya. Kuna vitu huwezi kufanya. Mimi pale kuna vitu navijua huwa kuna vikishatokea tu baba, baba, saa 8 usiku hata mtoto akiota ndoto mbaya, baba, kuna lijitu naliona kwenye ndoto, baba, najua. Mama ataitwa muda wa njaa.
Mama nasikia njaa, safi, jikoni una nguvu zako. Kuna maeneo yakitokea nitatoka nje kabla ya kukabili hilo jambo lililoko, nitaliona mimi wa kwanza. Sema amina. Sasa haya makundi si the best kwenye eneo la operation, mapambano wako best, lakini kwa asili bila Mungu ndani yao hata wanaume vijana wataanguka. Lakini kundi la pili ambalo halichagui ama ni mwanamke au mwanaume au ni binti au kijana, haijalishi, anasema wale wamtumainio Bwana. Hao ni kundi la hatari. Sasa hao ni watu wa hatari. Hapo hakuna ubaguzi kwamba wewe huwezi kunyanyua kilo 50, haijalishi. Hapo tunazungumza nguvu ambayo Mungu anawapatia wanadamu, asili yake ni kwa Mungu peke yake. Haleluya. Hapo anasema hao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Lile neno wamngojeao Bwana ndani yake limebeba maneno matatu: kutumaini, kuamini na kumsubiri Bwana afanye yale aliyokusudia kuyafanya kwenye maisha yako. Kuna wakati wamngojeao Bwana ukimwangalia unasema hivi, huyu kijana unatumaini gani wewe? Hivi mbona una ujasiri sana, unapatia wapi nguvu zako? Mwambie tulia, hujajua, utaona baada ya muda si mrefu. Mungu ana nguvu ya ajabu. Wale wamngojeao Bwana. Hili ni kundi ambalo nazungumza nalo siku ya leo, lile la asili ambalo walimtafuti Mungu. Wako mule ndani wasioamini ambao hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata kama wana nguvu kiasi gani, hata kama kwenye mbio za maisha mnashindana nao, usikate tamaa ukafikiri kwamba utaachwa nyuma. Yuko Bwana unayemgoja. Within no time atafanya vitu vya kuwashangaza pia. Wamngojeao Bwana. Wewe umetulizana na Mungu wako, wewe usiogope. Wanaona kama mambo yako hayaendi, waambie tulia. Unajua hata tembo huwa akipata mimba anachelewa kuzaa, lakini kinachoandaliwa kule kikitokea tu, panya wote wanatawanyika. Akipita na kanyaga wote. Hizo spidi zisikutishe. Amina. Wewe unaandaliwa kwa mambo makubwa. Bwana anakupitisha jangwani, ukiinuka utakuwa jembe la imani lisiloliumbishwa na jambo lolote. Wamngojeao Bwana, hao usicheze nao. Mtu aliyetulia na Mungu wake usicheze naye, kwa sababu suala la muda tu ni suala la muda tu. Mapito alionayo ni suala la muda tu. Anasema hao, mambo mangapi yametajwa hapa? Jambo la kwanza, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Nikawa najiuliza kwa nini tai? Kwa nini tai? Nikaanza kufanya utafiti kidogo kwa ndege wanaoruka, ndege warukao, ndege warukao wakiwemo tai na wengine, wapo wengi wengi. Nikataka kujua ama ni kwa sababu ana uwezo wa kupaa kwenda juu sana. Nikafanya utafiti nikaambiwa kuna ndege ana uwezo wa kupanda juu futi 37,000, lakini sio tai. Nikasema sasa kuna nini kuhusu tai? Tai wakasema, wengine wanasema futi 10,000 mpaka 20,000. Futi 20,000 nazungumza kilomita 6 kwenda juu. Kilomita 6 kwenda juu. Maana yake hivi, nikitokea pale kwetu Mlimwa C naingia mjini kwenda juu sasa. Yaani ukiweka mafuta lita 1 inaishia njia kwenda wapi? Tai huyo. Lakini bado kuna vindege vina uwezo zaidi vya kwenda juu. Lakini siri ya ajabu nikaambiwa ambayo haipatikani kwa ndege wengine wote. Tai akikutana na dhoruba kwenye kupaa kwake, kule kupaa kwake ndo kuna noga zaidi. Ndege wengine huwa wanakimbia dhoruba, watarudi chini, lakini tai akikutana na misukosuko ndio anaelea. Ndio maana huwa anakuwa juu zaidi ya wengine, kwa sababu penye misukosuko yeye ndo anastawi, penye majaribu yeye ndo anastawi, mahali pa kukatisha tamaa yeye ndo anainuka zaidi, ndio anajiachia, anavinjari kule angani, mabawa yake akieneza namna hii, anapita kule, na huwa ana uwezo wa kuona mbali kutoka juu. Anaweza kaona samaki aliyoko kilindini akamwendea na kumdaka, anarudi naye juu. Nikaelewa kumbe ndio maana Mungu anamtumia, anasema watapanda juu kwa mbawa kama tai. Maana yake nini?
Katika kupanda kwao, wakikutana na vikwazo wanazidi kupanda kwa jina la Yesu. Wakikutana na vikwazo wanazidi kufurahia. Sema aha, hawa ni chakula kwetu. Umekutana na kina Joshua na Kalebu, anasema wale majitu mnaoona kule Kanaani, sisi tulipopiga hivi tukaangalia mara mbili tatu tukagundua ni chakula kwetu. Maana yake ni fursa ya kumwonyesha Mungu na kumtambulisha katika ulimwengu tunaoishi sasa. Na kuombea katika jina la Yesu. Hiyo neema. Sasa nini maana ya kupanda? Mungu wale wanaomgoja, kuna wakati anawafikisha wafike kwenye mahali ambapo ni kana kwamba mapito yao hayawagusi. Unaona kama unabebwa, unapita juu ya matatizo yako. Wakati adui akiinua viwango vya kupambana nawe, Mungu anakusogeza juu, unaenda kwenye anga ambalo adui hafiki hapo, kukapande juu kwa mbawa kama tai. Lakini huko ambako unaenda utakutana na visukosuko, ndio mahali unafurahia zaidi. Mungu anawafananisha watu wamtumainio na tai, kwa sababu kuna nyakati sio kwamba mambo magumu hayatupati sisi wamtumainio Bwana. Mabaya yanaweza kukutana nasi, lakini uhakika tulio nao, kesho yetu ni bora, kwa sababu Mungu aliyeko nasi ana masuluhisho ya matatizo yote. Wamtumainio Bwana. Kuna nyakati unaona kama vile wanaishia, alafu unashangaa wamerudi mjini wakiwa wanang'aa zaidi. Unaona saa vile kama ndio wametelekezwa. Wanamwona Yusufu ameenda huyo, wanapiga jicho Rubeni ya kina Yuda huyo wa Midiani, wamemnunua kwa vipande 20 vya fedha huyo, na ndoto zake, na kanzu tumeizuia, sijui alifungwa na kitu gani, sijui na kikoi cha wa Midiani au kitu gani, maana wamechukua vazi wakalichanganya changanya na damu ili kuonyesha babake kwamba kashakufa mzee, tumaini limeisha. Lakini hawajui huyu ni amtumainie Bwana, ataibukia Misri. Akifika popote anapofika ni mahali pa kutawala na kumiliki, kwa sababu Bwana yuko pamoja naye. Mtumaini Mungu. Anasema wamngojeao Bwana, watu ambao wameamua kusema hivi, ije jua ije mvua, mimi na Yesu, usinitikise kwa habari ya Mungu wangu, najua atakachofanya kwa habari ya jambo hili. Nataka nikuambie, Bwana anasema katika mkutano huu, usishindane na mtu anayemlingana Mungu. Hautashinda.